Zaidi, ila ni miongoni mwa kada muhimu kwa maendeleo ya taifa hili, kwa sababu kimsingi ndio kada ambayo inaingiliana na kada zingine zote. Sasa hivi tukizungumza mambo ya elimu, mwanasheria lazima upo. Mambo ya michezo tunasikia mambo ya kina Faisal, wakili yuko pembeni pale, lakini huwezi kusikia mwalimu anakaa pale pembeni kwa mwanamichezo. Mwanasheria yupo kila mahali. Kwa hiyo kimsingi wanasheria na kada ya sheria ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo tusije tukajiweka nyuma tukajiona kwamba sisi sio watu muhimu. Sisi ni watu muhimu wa kusaidia jamii yetu kusonga mbele. Watu wengi hapa tunawaza kwamba tunamchukulia mwanasheria ajitokeze baada ya tatizo kutokea. No, nafikiri ni muhimu sasa tukabadilisha namna yetu ya kufikiri, tuonekane hata kabla ya tatizo kuonekana. Kama sasa hivi tunaona mambo ya mmomonyoko wa maadili, mwanasheria aonekane kabla. Yaani wewe huo umeshaliaddress hilo swala kabla ya swala lenyewe kutokea. Mfano, tusisubiri mpaka shida itokee ndio sisi tuje mbele. Kwa sababu lengo letu sio kuona mtu anafungwa. Umeona? Lengo letu sio kuona mtu ameharibika tuanze kumnyanyapaa au aseme sasa huyu kwa sababu ameanza shughuli hii mbaya afungwe. No, tuanze kumkinga kabla. Kama sasa hivi kimsingi mimi binafsi kuna kitu ambacho siku nyingi nakiwaza wakati watu wakizungumzia haya yanayoendelea sasa hivi duniani, kwamba hakuna mtu anaweza kuanza hayo matatizo akiwa mtu mzima. Yaani kama mimi sasa hivi hapa eti nikute ghafla nianze haya, hata maana unaweza ukaanzishiwa hata kwa nguvu. Haya, kukolea, naanzaje kukolea? Na maana huyu mtu ameanza zamani. Sasa huyu ambaye anaanza akiwa mtoto ndio sisi tuanze kumtengenezea mazingira asianze hiyo shughuli. Unakuta mtoto mdogo badala alale na mzazi wake analazwa na mjomba. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumebahatika kufika leo hapa, nafikiri tumepata mwanga. Naomba tuyachukue haya tuliyoyapata hapa, twende tukaelimishe jamii zetu ya namna nzuri ya kuwalinda watoto wetu ili wasiweze kufikia hatua hizi ambazo tunazilaani za mbeleni.
Jambo la kwanza, tumeweza kuidhinisha kitu gani ambacho tunakihitaji au lengo kuu la kuweza kufanya kikao kazi hiki. Ni sisi kama vijana kuweza kuwa daraja baina ya jamii na viongozi wetu wa serikali pamoja na chama, ili tuweze kutumika katika kuhakikisha tunaleta muktadha mzuri wa maendeleo endelevu ya jamii, manispaa, wilaya, mkoa pamoja na taifa. Kwa sisi kama vijana sasa ambao tunaenda kuwa daraja, tunaazimia kwenda kukubali kutumika na kutumika kama daraja, yaani sio kutumika, tunatumika kama daraja kwa uzalendo katika kuweza kuhakikisha tunapata jamii iliyo bora. Kama kikundi cha Youth Led Movement tumeazimia pale ambapo kumebakishwa gap katika uongozi wetu wa serikali upande wa manispaa na wilaya, tutaenda kulitia lile gap. Ila tunachokiomba, kama ambavyo wamezungumza hapa viongozi wetu kutoka sehemu mbalimbali, madiwani, viongozi kutoka halmashauri, lakini pia na jeshi la polisi, kwamba wanatuhitaji na wametupokea. Tunaomba waweze kutupa nafasi pale tunapohitajika, tutaenda kutumika, lakini pia tunapopeleka majambo yetu waweze kutupokea na wakaende kutekeleza yale ambayo tunayaona sisi pia yana msingi, lakini si kuyaweka pembeni. Wapo wawakilishi kwenye upande wa manispaa, wapo wawakilishi ambao wanatakiwa kuwatendea wananchi mambo mengi, upande wa wilaya wako, upande wa polisi wako, lakini bado changamoto zipo kwa wananchi. Sasa zile changamoto sisi tupo radhi kwenda kuzitekeleza, hata kama tunasoma watufundishe na watutume, tutaenda kuyatimiza.